Yes, mimi naitwa Nice Boy. Leo tutakuwa tunafundishana jinsi ya kupiga gitaa, okay? Kirahisi zaidi. Very, very, yani kwa kifupi zaidi nitakuwa nakufundisha kupiga gitaa na utaelewa. Kitu cha kwanza, kama umenunua gitaa lako, vitu ambavyo unatakiwa kuvijua, vitu vya msingi kabisa unaponunua gitaa. Unatakiwa kutambua kwa gitaa lina nyuzi ngapi? Sita. Unaweza kuanza kuhesabu, mimi naanza kuhesabu kuanzia chini. Nyuzi ya kwanza, nyuzi ya pili, nyuzi ya tatu, nyuzi ya nne, nyuzi ya tano, nyuzi ya sita. Au ukitumia kwa majina, hii inaitwa E, A, E, D, E, G, hii inaitwa B, hii inaitwa E. Kwa hiyo E ziko mbili, kuna E ya chini na hii ni E. Hii inaitwa A, hii inaitwa D, narudia tena. Hii inaitwa G, hii inaitwa B, hii inaitwa E. Kwa hiyo kuna E mbili, E. Katika gitaa vyumba viko 12, vyumba vya kawaida. Hii ni acoustic guitar. Chumba cha kwanza ni hichi, yaani hiki ndio kinatenganisha chumba. Hiki chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba cha nne, chumba cha tano, chumba cha sita, chumba cha saba, chumba cha nane, chumba cha tisa, chumba cha 10, cha 11, cha 12. Kwa hiyo ni chumba cha kwanza, narudia, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, cha 11, cha 12 mpaka hapa. Kwa hiyo ni chumba cha kwanza, chumba cha pili mpaka hapa 12. Nyuzi ziko sita, nikataja majina yake. Kodi ziko saba. Kuna kodi inaitwa A, A inashikwa hivi. Hii inaitwa A. Kidole changu kinashika katika nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya nne kutoka chini, chumba cha pili. Nyuzi ya nne kutoka chini, chumba cha pili. Nyuzi ya nne kutoka chini, chumba cha pili. Unashika, unabinya nyuzi hapa mpaka inagusa hii mbao. Alafu kidole hichi tunasema hiki kwenye gitaa, hiki ni kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo kidole cha nne ambacho ni hichi kinagusa nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya nne, chumba cha pili. Kidole cha tatu ambacho ni hichi kinagusa nyuzi ya tatu, chumba cha pili. Kidole cha pili kinagusa nyuzi ya pili, chumba cha pili, hicho hicho. Yaani vidole vyote vinagusa kwenye chumba kimoja. Hii ndio inaitwa A. Sijui nielewe, nirudie. Tulisema hiki kidole cha kwanza, cha pili kwenye gitaa, hiki ni kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo kodi A, A major, unashika nyuzi ya nne chumba cha pili, nyuzi ya nne kutoka chini, nyuzi ya nne kutoka chini, chumba cha pili. Kidole cha tatu, nyuzi ya tatu chumba cha pili kutoka chini, nyuzi ya tatu kutoka chini, chumba cha ngapi? Chumba cha pili. Kidole hiki cha pili kinagusa nyuzi ya pili chumba cha pili. Naomba nielewe hapo, usije ukawa confused. Kwa hiyo hii ndio inaitwa A chord, major chord. Baada ya A ni kama alfabeti. Baada ya A unafuata B. B inashikwa hivi. Hii ndio B. Au unaweza ukashika hivi. Hii ni ngumu kidogo, sio sana. Ni ngumu tu kidogo. Umeona inavyoshikwa B? Kidole changu cha nne kinagusa chumba cha pili, nyaya ya tano, kuanzia nyaya ya tano mpaka nyaya ya kwanza. Umeona? Kidole kinabidi kinyoke. Inakuwa shida siku ya kwanza, lakini ukizoea inakuwa sawa. Hii ndio kodi B. Unashika kidole cha nne kinashika kuanzia nyuzi ya tano mpaka nyuzi ya kwanza. Zote kwa pamoja unabambikiza hivi. Chumba cha pili. Alafu kidole cha pili hichi kinashika nyuzi ya tano chumba cha nne. Kwa hiyo unaruka hiki cha katikati na kuja kushika nyuzi ya tano, nyuzi ya nne, unaanzia nyuzi ya nne. Nyuzi ya nne chumba cha nne. Nyuzi ya nne mpaka chini, nyuzi zote unazigusa. Unatumia nguvu kabisa, unabambikiza. Balance yako ipo huku. Umeona hichi kidole? Kwa hiyo unabambikiza hapa, ukipiga italia mlio kabisa wa B. Hii ndio B. Hii ndio kodi ngumu kidogo, inabidi uwe unaielewa kiurahisi.
B, baada ya B unakuja C kama alfabeti nilivyosema. C inashikwa hivi. Kidole cha nne unashika nyuzi ya pili chumba cha kwanza. Nyuzi ya pili chumba cha kwanza unabinya, alafu kidole cha tatu nyuzi ya nne chumba cha pili. Alafu kidole cha pili nyuzi ya tano chumba cha tatu. Hii ndo B. Huku unapata balance. Hapa unatumia nguvu kidogo, unabambikiza hivi, unapiga. Hakikisha unavogusa kidole, unavobambikiza nyuzi, kidole kisiguse nyaya nyingine. Hakikisha inabinya tu hiyo nyaya. Kwa hiyo ni hivyo. Hii ni C. Baada ya C tunafuata D ambayo inashikwa. Hii ndio D. D unashika nyaya ya tatu chumba cha pili, unabambikiza hapa nyaya ya tatu chumba cha pili. Nikisema nyaya ya tatu maana yake kutokea chini, hii inakuwa nyaya ya tatu, moja, mbili, tatu, nyaya ya tatu chumba cha pili. Alafu kidole cha tatu kinagusa nyaya ya kwanza chumba cha pili, unabinya hapa. Alafu kidole cha pili kinagusa nyaya ya pili chumba cha tatu, bila kugusa nyaya nyingine. Kidole kinagusa hiyo nyaya tu, na vidole vinyoke visilale. Hakikisha kidole kinanyoka ili kisiguse nyaya nyingine. Ukipiga hii ndio D. Kwa hiyo tumejifunza A, tumejifunza B, tumejifunza C, tumejifunza D. Tumalizie na E kwa leo, alafu next time tutaendelea. E ni simple sana. Kodi ya E ni simple. E inashikwa hivi au hivi, ila mimi napenda kushika hivi. Kidole hiki cha tatu kinagusa nyaya ya tatu chumba cha kwanza, nyaya ya tatu chumba cha kwanza ambayo ni hii. Alafu kidole cha pili kinagusa nyaya ya tano chumba cha pili, hii. Alafu kidole cha kwanza kinagusa nyaya ya nne chumba cha pili. Unapata balance yako hii hapa. Hapa unafanya hivi, unabinya hivi, ukipiga hii ndo E, E major. Kidole cha tatu nyaya ya tatu chumba cha kwanza, kidole cha pili nyaya ya tano chumba cha pili, kidole cha kwanza nyuzi ya nne chumba cha pili. Ukipiga hii ndio E major. Hapa imebaki nini? F, F na G. Next time tutaendelea F na G. Kwa hiyo hizi ndio kodi, major chords, vitu vya kujifunza, very simple. Ukiongeza bidii tu, ongeza bidii, fanya mazoezi kila siku, utaona mabadiliko ndani ya mwezi mmoja, wiki tatu, miezi miwili, miezi mitatu, utajishangaa mwenyewe. Utaweza kupiga gitaa vizuri tu. Thank you so much.